Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 91.5 Radio Rahma, sauti ya huruma. Ni 16 dakika ama mjamistari inatoweka baada ya saa 2 saa zetu za kanda ya Afrika Mashariki. Muda tuliokuwa tukiusubiri msikilizaji ni huu, ambapo kwa hivi sasa hadi majira ya kama 3:30 hivi inshallah. Leo hii ikiwa ni Ramadhani ya tano, tuko naye studioni Sheikh Muhsin Ali Athman, na maudhui ama tutakapoanzia ni tafsiri msikilizaji ya Suratul Qalam. Kwa hivyo ulipo msikilizaji, makinika nasi katika wasaa kama huu tuweze kustafidi kutokana na tafsiri kama hii. Kwa hivyo moja kwa moja mimi napeleka kipaza sauti upande wa pili tuweze kujumuika naye. Naam Sheikh, tafadhali.
Shukran, shukran sana Alhabib Salim bin Ahmad kwa utangulizi wako na kadhalika kumkaribisha msikilizaji wetu awe na sisi. Inshallah, natumai huna neno wewe mwenyewe.
Mzima, alhamdulillah,
Mashaallah, saumu inakwenda namna gani?
vizuri kabisa.
Ya salam. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuikamilishe vizuri pia, na Mwenyezi Mungu ajalie hii isiwe ya mwisho kwetu, bali zijazo na zingine tuzione kwa afya na uzima, na atujalie tuweze kusimama kwa ibada inshallah.
Kubwa mabadiliko.
Mabadiliko, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kubadilika, isiwe ni kama wanavyosema kanzu ni mpya lakini shekhe yule yule. Kanzu ikiwa mpya na inshallah na sisi pia nasi tuwe wapya inshallah.
Tuwe wapi?
Naam, tuanze kumwamkua msikilizaji wetu maamkuzi ya kheri ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Ama kwa hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile baada ya kumsalia kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika kuendeleza msururu wa vipindi vyetu hivi vya hapa Radio Rahma katika Ramadhani hii ya mwaka wa kizungu wa 2022 sawia na mwaka wa Kiislamu wa 1443. Na mbele yetu leo tunayo Suratul Qalam ambayo kuanzika kwake kusoma ni Bismillahir Rahmanir Rahim, Nun wal qalami wama yasturun. Hii ndio sura ambayo insha Allah tutakuwa nayo katika siku ya leo, Mwenyezi Mungu akitupa afya, hatua na uzima. Pia tutakuwa nayo katika siku ya kesho. Baada ya hapo insha Allah wataendelea wengine walioko katika ratiba na zile sura zao zilizopangwa. Na mimi bila ya kurefusha katika utangulizi, na kwa sababu sura pia nayo ni ndefu, Suratul Qalam kama alivyotaja Al-Hasan pamoja na Ikrima pamoja na Ata pamoja na Jabir, wametaja kwamba sura hii kwanza ni katika As-Suwarul Makkiyya, ni katika sura zilizoteremka katika mji wa Makka. Yani hawa tuliowataja wanne wamesema kwamba hii sura yote Suratul Qalam ilimteremkia mtumi bado ikiwa mtumi yuko Makka. Kwa hiyo sura mzima mwanzo mpaka mwisho ni Makki. Lakini Ibn Abbas na Qatada wao wakasema hii sura mzima sio Makkiya, bali min awwaliha ila qawlihi ta'ala, kuanzia mwanzo mpaka pale Mwenyezi Mungu aliposema sanasimuhu ala al-khurtum, mahali ambapo Mwenyezi Mungu aliposema maneno hayo, aya ya 16, sanasimuhu ala al-khurtum. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas pamoja na Qatada Wamesema kuanzia mwanzo mpaka hapo aya 16 ndio ziliteremkia Makka. Wa min ba'di dhalik, kisha kilichoko baada ya hapo ambapo ni aya ya 17 inayosema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Kuanzia hapo aya hiyo ya 17 mpaka utakapofikia akbaru law kanu ya'lamun, Mwenyezi Mungu aliposema maneno hayo, wala adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Mwenyezi Mungu kufikia hapo anasema kipande hicho chote sio kipande cha Makka bali ni kipande cha Madina. Kwa hiyo kuanzia mwanzo mpaka sanasimuhu ala al-khurtum, kwa kauli ya Ibn Abbas na Qatada ni kwamba sehemu hii ndio imeteremkia Makka. Lakini kuanzia aya mbele ya pale inna balawnahum mpaka ukifikia hapo laukanu ya'lamun, wanasema kipande hicho chote kiliteremkia katika mji wa Madina. Kisha wakarudi tena wakasema wa min ba'di dhalik, kisha baada ya hapo tena ila qawlihi, mpaka neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema yaktubun, wasema hichi kipande nacho tena ni cha Makka. Kisha kuanzia hapo yaktubun mpaka ukifika neno salihin, wanasema kipande hichi nacho tena ni kipande cha Madina. Kwa hiyo sura tutaigawanya katika sehemu hizi ambazo wao wamezisema. Kwanza, aya ya kwanza mpaka 16 ni ya Makka. Kisha 17 mpaka aya ya 33 ni ya Madina. Kisha kuanzia mbele ya hapo 34 ni kuanzia hapo ni Makka tena mpaka minasalihin, ambapo minasalihina ni aya ya ngapi? Ni aya ya 50. Wanasema kufikia hapo tena ni za Madina, kisha kinachofuatia baada ya hapo ni cha Makka. Hivi ndivyo alivyogawanya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas pamoja na Qatada. Kwa hiyo sura tumepata kuiona ina kauli mbili. Wako katika wanazuoni waliosema kwamba sura yote iliteremkia Makka, lakini pia wako katika wao walioigawanya kwa makundi kama hayo. Kuna sehemu ni za Makka, kuna sehemu ni za Madina, kuna sehemu ni za Makka, kuna sehemu ni za Madina, kuna sehemu ni za Makka. Kwa hiyo sura hii tukichukua katika hii kauli ya pili itakuwa ni sura iliyogawanyika gawanyika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua sura hii kama zinavyofunguliwa sura zingine zote ila Suratu Tauba. Ameifungua kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, ambapo Bismillahir Rahmanir Rahim hapa ni katika ufunguzi wa hii sura, wala si aya miongoni mwayo kama ilivyo katika Suratul Fatiha. Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Nun wal qalami wama yasturun. Mwenyezi Mungu anasema Nun, hii Nun. Nun katika kuizungumzia ni nini maana yake, kuna maneno mengi katika maneno ya wanazuoni ni nini makusudio ya Nun hiyo peke yake. Ni nini makusudio na mapendeleo ya Mwenyezi Mungu katika neno Nun? Sasa katika tafsiri hizo ambazo zimetolewa na ulamaa, ya kwanza ni tafsiri ya Sayyiduna Muawiya ibn Qurra an abihi, kumpokea babake, yarfa'uhu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, na babake anaifanya marfuu mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, annahu qal, kwamba Mtume amesema, Nun, hiyo nun ambayo iko hapo mwanzo wa hii aya ndiyo harfu ya kwanza. Mtume asema lauhun min nur, ni lauh, ubao ambao ni ubao wa nur. Yani Mwenyezi Mungu aliumba ubao wa nur kabla ya kuiumba kalamu. Alipouumba huu ubao wa nur, Mwenyezi Mungu ndo akauita nun. Hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ya maana ya neno la nun ni ile iliyotoka kwa Thabitul Bunani kwamba hili neno la nun, nun anna nun ad-dawat, ni kile chombo ambacho chatumika wakati mtu akitaka kuandika. Kwa hiyo kile chombo ambacho utakitumia, tafsiri ya kwanza tumeambiwa ni ubao wa nur. Hii hapa tuambiwa sasa ni kile chombo ambacho utakitumia kwa ajili ya kuandika. Na hii tafsiri ya pili ndiyo tafsiri ambayo ameitilia nguvu Al-Hasan pamoja na Qatada. Tafsiri ya tatu ya hili neno la nun ni ile iliyotoka kwa Al-Walid ibn Muslim aliposema hadathana Malik ibn Anas, hadathana Malik ibn Anas an Sumayy maula Abi Bakr an Abi Salih as-Samman an Abi Hurairah qal, Sayyiduna Abu Huraira amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye Abu Huraira alimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, Mtume akisema awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba ni kalamu. Thumma khalaqa nuna, kisha Mtume akaumba nun. Hiyo nun wa hiya dawatu, nacho ni kile chombo ambacho utaandikia. Wadhalika qauluhu ta'ala, na hiyo ndiyo maana ya neno la Mwenyezi Mungu aliposema nun wal qalam. Baada ya Mwenyezi Mungu kuumba vitu viwili hivi, kalamu na hiyo nun, Mwenyezi Mungu akasema thumma qala lahu, akaiambia ile kalamu uktub, andika katika hiyo nun. Qal, kalamu ikasema wama aktub ya Rabbi, niandike nini? Qal, Mwenyezi Mungu akaiambia kalamu ma kana wama huwa kainun ila yaumi alqiyama min amalin au ajalin au rizqin au athar, andika yaliyokuwa na yatakayokuwa mbeleni mpaka siku ya Kiyama, ikiwa ni amal, ikiwa ni ajal, ikiwa ni rizq, ikiwa ni athar, wewe andika tu. Hapa hadithi ya Mtume inasema fajara alqalamu bima huwa kainun ila yaumi alqiyama. Mwenyezi Mungu hapo akaipa uwezo ile kalamu ikapita kuandika yote yatakayokuwa siku ya Kiyama, ikaandika katika ile nun. Qal, anasema Mtume thumma khutima famu alqalam, kisha ule mdomo wa ile kalamu ilikuwa ikiandika ina mdomo, ule mdomo wake ukafungwa. Falam yantiq wala yantiqu ila yaumi alqiyama, basi kalamu baada ya hapo haikutamka wala haitamki tena mpaka siku ya Kiyama, yani haiandiki tena kitu, kwa sababu tayari kila kitu ishaandika. Kutamka ile kalamu ni kule kuandika, na tayari ishaandika, kwa hiyo haitamki tena, imefungiwa kutamka mpaka siku ya Kiyama. Mtume anaendelea na hii hadithi, thumma khalaqa al-aqla, kisha Mwenyezi Mungu baada ya hapo ndio akaumba akili. Faqala al-Jabbar, akasema Mwenyezi Mungu, ma khalaqtu khalqan a'jaba ilayya mink wa izzati wa jalali la ukammilannaka fi man ahbabtu wa la unqisannaka fi man abghadtu. Mwenyezi Mungu alipoiumba akili akasema, sijaumba kiumbe ambacho kwamba ni kizuri cha furahisha cha staajabisha kukuliko wewe akili. Basi naapa kwa utukufu wangu na utisho wangu, yule ninayempenda akili yake nitamkamilishia, Yule ambaye sikumpenda akili yake nitampunguzia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akamaliza maneno yake katika hadithi hii ni akisema, akmalu nnasi aqla atwa'uhum lillah wa a'maluhum bita'atih. Mtu ambaye akili yake imekamilika, Mungu amempenda akamkamilishia akili, ni mtu yupi? Ni yule ambaye atakuwa ndio yumtii Mwenyezi Mungu zaidi, ni yule ambaye kwamba atakuwa yuwafanya amali njema zaidi. Hii tulioizungumzia ni tafsiri ya tatu ya neno la nun. Tafsiri ya kwanza tumesema ni lauhun min nur. Tafsiri ya pili tukasema ni ad-dawat. Tafsiri ya tatu ni hiyo hiyo, lakini ni kwamba Mwenyezi Mungu aliumba kalamu, kisha akaumba hii nun, akaiamrisha kalamu iandike, kalamu ikaandika. Baada ya hapo kalamu ikazuiliwa, ikafungwa isiandike tena. Mwenyezi Mungu akaiumba akili na akaisifu akili, na yule aliyempenda Mwenyezi Mungu humzidishia akili, yule ambaye hakumpenda Mwenyezi Mungu humpunguzia akili. Kuzidishiwa akili ni kwamba Mwenyezi Mungu atakujalia wewe uwe wafanya toa, ndio kuzidishiwa akili. Kupunguziwa akili ni kwamba Mwenyezi Mungu atakujalia wewe mambo ya toa huyataki, wala kwenda kukurubia kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyataki. Na ziko tafasiri zingine za hili neno la nun, ikiwemo kwamba nun ni kiumbe ambacho kiko chini ya ardhi ya saba, wanakiita al-hut. Kiumbe fulani ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba kiko chini ya ardhi ya saba, kwa sababu wanafasiri wanazuoni wanasema Mwenyezi Mungu alipoziumba ardhi saba, ardhi saba hizi zilikuwa nyepesi zikawa zatingishika. Mwenyezi Mungu alikuwa ameziumba juu ya huyo hut, mnyama ama kiumbe ambacho kiko chini ya ardhi ya saba. Wanazuoni wanasema Mwenyezi Mungu ardhi ameiweka juu yake. Ilipokuwa sasa haijatulia, ndio akaiwekea majabali juu ili ipate kutulia. Hiyo pia nayo ni moja katika tafsiri za neno la nun. Lakini katika tafsiri zote, tafsiri ambayo kwamba tumeipenda zaidi ni ile ambayo alisema Ad-Dhahhak pamoja na Ibn Abbas kwamba hii nun ndiyo harfu ya mwisho ya neno la Ar-Rahman. Ar-Rahman, ile nun inayoisha pale katika kalima ya Ar-Rahman ndiyo hii ambayo iko hapa. Kwa hiyo nun ni harfu ya mwisho wakati ukizikatakata herufi za neno Ar-Rahman. Wakasema katika Qur'ani kuna sura zaanza na Alif Lam Ra. Iko sura yaanza na Alif Lam Ra. Alif Lam Ra ukiisoma kwa kuichanganya bila kusoma hivyo harufu harufu, Alif Lam Ra, ukisoma kwa kuichanganya utaisoma Arra, Arra. Kisha kuna sura katika Qur'ani imeanza na Hamim. Hamim kwamba umeisoma kwa herufi moja moja, ha na mim, lakini ukisoma kwa kuchanganya itakuwa ukiichanganya na ile arra itasomeka arrahma, arrahma. Kwa hiyo kule tuna alif lam ra ambayo ni arra, na hapa tuna hamim ambayo ukichanganya zote ni arrahma. Wakasema sasa hii nun iliyobakia ndiyo ya kuunganishia kule, itakuwa alif lam ra ukijumlisha na hamim ukijumlisha na nun, ukiisoma itachanganyika, isomeke vipi? Arrahman. Hii pia ni tafsiri katika tafsiri ambazo wanazuoni wamezitaja. Kwa hiyo zote hizi ni ijtihadati za ulama kulingana na ilmu zao walizofikia na kulingana na kile kilichowafikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio wakaja na tafsiri hizi, na tafsiri zote hizi ziko sawa katika kutafsiri neno la nun. Baada ya Mwenyezi Mungu kusema nun, akasema walqalami wama yasturun, na hii yote ndiyo aya ya kwanza, nun walqalami wama yasturun. Katika Qur'an neno la alqalam limetajwa mara mbili peke yake katika kitabullah yote. Neno alqalam, kalamu, limetajwa mara mbili peke yake, ikiwa hii ndio mara ya kwanza.
Sehemu ya pili ni katika Suratul Alaq, Mwenyezi Mungu aliposema Iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Kwa hiyo pale katika Suratul Alaq neno la alqalam limetajwa tena kwa mara ya pili, na hizo mara mbili ndizo zilizoko katika Kitabullah. Alqalam imetajwa hapo, Mwenyezi Mungu ameiapia kalamu. Nun pale nyuma haikuapiwa, hakuna pale harufu ya kiapo. Kwa hiyo mtu hawezi kusema nun na apa na nun, la. Nun nun wal qalami, na naapa na kalamu, kwa sababu qalam ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiapia. Kalamu imeapiwa kwa hikma nyingi, lakini miongoni mwazo ni kwamba kalamu yatamka kama unavyotamka ulimi. Kalamu yatamka kama unavyotamka ulimi, vile ambavyo kwamba utaongea kwa ulimi ufahamike, hivyo hivyo ndivyo utakavyoongea kwa kalamu ufahamike. Na ndio hivi vitabu ambavyo leo tuko navyo va wanazuoni waliopita, vitabu vikubwa vikubwa kina Sahihul Bukhari na Muslim, tafasiri mbalimbali za Qur'ani. Hawa wanazuoni wamekufa makarne yaliyopita huko, lakini mpaka leo bado vyatamka, mpaka leo bado vyaongea kwa yale walioyaandika ndani yake. Ukichukua Sunanu Tirmidhi, mwanzo mwanzo katika kuelezewa pale al-Imamu Tirmidhi harakati zake alizozifanya katika kukusanya ile sunani yake, anasema kwamba baada ya kuitunga ile sunani yake yeye al-Imamu Tirmidhi, baada ya kukusanya zile hadithi, alizitembeza akazipeleka katika mashekhe wa zama zake wa miji yote au miji mingi zaidi. Alipeleka mji hunu, mashekhe wakakipitia kitabu wakakikubali. Akapeleka mji ule, mashekhe wakazisoma hadithi wakazikubali kwamba ni sahihi. Akapeleka mji mwingine, mashekhe wakazisoma hadithi wakazikubali ni sahihi. Sunanu Tirmidhi hiyo. Anasema mpaka shekhe wangu mmoja nilikuja nikakutana naye baada ya miaka, kuanzia nisome kwake miaka mingi, yeye hakunitambua, lakini mimi nilimtambua, nikamfuata kumsalimia. Kisha nikamwambia baada ya kujitambulisha, mimi ni fulani fulani fulani, nikamwambia hadithi zote zile ambazo ulitusomesha wakati ule, wajua mpaka sasa mimi nimezihifadhi na zijua kwa kichwa. Shekhe akamwambia nisomee. Asema nikamsomea mahadithi mengi mpaka akikoma na amezisoma vile vile. Shekhe akamwambia, sikukwambia uzisome kwamba labda na mimi nimesahau, ilikuwa nataka niione hifadhi yako. Al-Imamu Tirmidhi, Mwenyezi Mungu amrahamu Isa ibn Sura. Sasa Al-Imamu Tirmidhi katika jumla ya wanazuoni walioisoma ile sunani yake, zile hadithi aliotia ndani wakasifu. Katika jumla ya sifa walizotoa, kuna mmoja amesema man kana fi baitihi hadha alkitab, yoyote ambaye nyumbani kwake hichi kitabu kitakuwepo. Pale nyumbani kwako Sunanu Tirmidhi ipo, pale nyumbani kwako hadithi hizi za Mtume katika hicho kitabu cha al-Imamu Tirmidhi zipo. Mwanachuoni anasema fakaanna fi baitihi nabiyun yatakallam, ni sawa na kwamba hapo nyumbani kwake mtume yuko na yuongea. Yani mtu akienda dukani akanunua Sunanu Tirmidhi akaenda nao nyumbani kwake, basi ni sawa na kwamba nyumbani kwake amempeleka mtume, mtume wazungumza. Sasa mtume wazungumza vipi? Umempeleka vipi nyumbani mtume? Mtume ukiambiwa wazungumza, maana yake ni kwamba yale maneno, ile kalamu ya al-Imamu Tirmidhi iliyoandika, namna ikawa ya kusanya hadithi ikiandika, na wewe ukashika kitabu wasoma qala Rasulullah, ni sawa na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwaongea na wewe wamsikiliza yale anayo yazungumza. Kwa hiyo kalamu inatamka kama vile ambavyo ulimi watamka. Na ndio maana wale ambao hawawezi kuzungumza, wale mabubu, kwao wao kutamka huwa ndiyo kuzungumza kwao, na akiandika, yani kuandika ndiyo kutamka kwao, na akiandika utakuwa umemuelewa vizuri wewe bila tatizo lolote. Atakuandikia maandishi ya Kiingereza au ya Kiswahili na utasoma, utamuelewa nini amependelea, kwa sababu kalamu yatamka kama unavyotamka ulimi. Bali wanasema wanazuoni wa huwa hiyo qalam hiyo waqi'un ala kulli qalamin mimma yaktubu bihi min man fi samai wa man fi al-ard. Neno hili ambalo Mungu analitumia hapa, nun wal qalam, yatumika neno hili kwa yoyote inayoandika, sawasawa wanaoandikia ni walioko mbinguni, yao itaitwa kalamu, au tunaoandika ni sisi tulioko ardhini, pia yetu itaitwa kalamu. Muhimu ni kwamba kuandikwa kile ulichokishika kuandikia, maadam hicho cha andika cha tamka, basi ujue kitafaa kuitwa alqalam. Sawa sawa wanaoandika ni wa mbinguni, sawa sawa wanaoandika ni wa ardhini. Kwa hiyo qalam yatamka. Na ndio maana baadhi ya hadithi zimepokewa Mtume akiisifu kalamu akisema, midadul ulama afdalu min dimai shuhada. Hizi ni katika jumla ya athari zilizopokewa kwamba wino wa wanazuoni una ubora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko damu za mashahidi, kwa sababu yule shahidi anayekufa shahidi huwa jambo lake limemalizika, ashaipata janna ni yeye. Lakini ile kalam ambayo mwanachuoni ameitumia kuandikia itanufaisha umma vizazi na vizazi vitakavyokuja, hata kama ule mwanachuoni amekwenda mbele za haki. Itapita makarne na makarne, bado watu wasoma, bado watu wafahamu, bado watu waongoka kwa ule wino wake aliotumia. Ndio ikapokewa athari hii kwamba midadul ulama afdalu min dimai shuhada. Nimalize katika maneno yangu haya machache ya yule shair aliposema, Abul Fath al-Busti aliposema, idha aqsama al-abtalu yawman bisayfihim wa'adduhu mimma yaksibu al-majda wal-karam kafa qalamu al-kuttabi 'izzan wa rif'atan mada ad-dahri anna Allaha aqsama bil-qalam. Anasema katika hizi shairi zake, idha aqsama al-abtalu yawman bisayfihim, mashujaa siku moja wakiapa kwa kutumia panga zao, wakaapa wallahi panga zetu ni bora, wale mashujaa wallahi panga zetu ni bora, wakawa wanaapa kabisa kuziapia panga zao. Waadduhu mimma yaksibu almajda walkaram, wakazihisabu zile panga zao kwamba ni katika vitu vinavoleta utukufu, vinavoleta heshima. Wakasema kwamba panga zetu hizi ndo zinazoleta utukufu, panga zetu hizi ndo zinazoleta ukarimu, panga zetu. Wakawa wanasifu mapanga yao. Anasema huyo shair, kafa qalamul kuttabi izzan wa rif'atan, yatosha kalamu ya wenye kuandika, yatosha kwamba hicho ni cheo na hiyo ni utukufu pia. Mada dahr, tena ulimwengu wote mpaka utakapoisha, inatosha hiyo. Kwa nini? Anna Allaha aqsama bil qalam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa kuiapia kalamu. Kwa hiyo watu wakijisifu panga zao, na wewe sifu kalamu yako, kwamba na sisi kalamu yetu Mungu ameiapia kwamba hii kalamu yafunza, kalamu yaongoza, kalamu yaelekeza. Insha Allahu Taala tutaweka kikomo hapa kidogo. Ndugu yetu Bwana Salim bin Ahmad ataeleza yake mawili matatu hivi, ataweka sawa. Baada ya hapo atakapotupatia tena ruhusa, tutaendelea tuende mpaka pale tutakapokoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutachukua tu muda wa dakika 2 hivi, manake hapa ni robo saa inasalia kabla ya majira ya saa 3.
Dakika mbili hizi moja kwa moja tunarudi kuendelea inshallah. Makinika nasi.
Mombasa Noble Educational Center inapatikana Mwembe Tayari, mbele kidogo ya kituo cha Coast Bus, au piga simu kwa nambari 0711139944 au 0734978367 au 0734978367. Fanya halahala mtoto wako masomo ya dini na dunia katika shule ya Mombasa Noble Educational Center.
Naam, baada ya dakika tatu hizi msikilizaji, tuendelee tulipokomea inshallah hadi hapo majira ya saa 3. Naam, Sheikh.
Shukran Alhabib Salim. Tulikuwa tumemwambia msikilizaji wetu ya kwamba kalamu yatamka kama namna unavyotamka ulimi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimjaalia mtu kujua kuitumia kalam katika kuongoza, katika kuelekeza, basi ajue Mwenyezi Mungu amemkirimu, Mwenyezi Mungu amempenda. Na kama wanavyotuambia wanazuoni, wanasema alqalamu ni'matun min Allahi ta'ala ala ibadihi, kalamu ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Ta'ala juu ya waja wake. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akikujaalia wewe wajua kuitumia kalam, na kuitumia kwako huko wa kutumia katika kuongoza, watumia katika kuelekeza, watumia katika kufunza, basi jambo hilo ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hapa tukaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu kwanza aliumba hii qalam, hii yaitwa alqalamul awwal, Aliumba kalam hii ya kwanza ambayo ndiyo iloandika makadiru kulli shay, kisha baada ya hapo akaweka juu ya kwake yeye juu ya arsh. Kisha thumma khalaqa alqalama athani, Mwenyezi Mungu akaumba kalamu ya pili, liyuktaba bihi fil ard, ili itumiwe kalamu hiyo kuandika katika ardhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba kalamu kwa makusudi kwamba namna ambavyo sisi tutaweza kuketi tuwe tuandika. Ikiwa kuna kichache unachokijua, jua ya kwamba kuna mwenzako hata hicho kichache hakifahamu, hata hicho kichache hakitambui. Ni jukumu lako wewe unayejua hicho kichache umwandikie upate kumfundisha na yeye ajue. Lau kama si kalamu, leo sisi tusingelikuwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu katika mikono yetu, mashaf tusingelikuwa nayo. Lau kama si kalam, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam leo hii tusingelikuwa nazo. Lau kama si kalam, basi sisi tungelikuwa hatuna maneno yoyote katika maneno ya wanazuoni, hatuna ilmu zozote, wala hatuna tujualo. Lakini kilichotufanya mpaka leo tuko hapa tulipo ni nini hiyo? Ni alqalam. Na ndio maana tukaambiwa alqalamu ni'matun min Allahi ta'ala ala ibadihi. Kalamu hii ni neema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalamu ameiapia, nun wal qalami, na apa na kalamu. Akaendelea kusema Mola wetu, wama yasturun, na kile ambacho wanakiandika. Wama yasturun, hapa katika wama yasturun mambo ni moja kati ya mawili na yote yako sawa. Imma wanaokusudiwa hapa ni malaika. Mwenyezi Mungu ameiapia kalamu na akaapia kile ambacho malaika wanaandika katika amali zetu sisi binadamu. Nun walqalami wama yasturun, yani na apa na kalamu na kile ambacho malaika wakiandika kuandikia binadamu. Hiyo ya kwanza, ambapo hii ni tafsiri ya Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas. Lakini pia tafsiri ya pili imekuja kwetu sisi binadamu, sio kwa malaika. Walqalami wama yasturun, na apa na kalamu na kile wanachokiandika, yani wanaokiandika hao binadamu, ili wapate kufahamiana, ili wapate kuelewana. Wama yasturun ay annasu wayatafahamuna bih, na apa na kile ambacho watu wanakiandika ili waelewane, wafahamiane. Kwa hiyo tafsiri zote mbili, kwamba kinachoandikwa ni kile cha malaika kutuandikia sisi, au kinachoandikwa ni kile sisi tunachoandika ili tupate kufahamiana, tupate kuelewana. Basi hizi zote Mwenyezi Mungu ameapia. Kwa Mwenyezi Mungu ameapia kalamu na maandishi. Walqalami wama yasturun, Mwenyezi Mungu ameiapia kalamu na ameapia yale maandishi yanayoandikwa kwa kutumia hiyo kalamu. Inasema aya ya pili, ma anta bini'mati rabbika bimajnun, haukuwa wewe Muhammad. Na hii ndiyo jawabul qasam, na hii jawabul qasam imekuja kwa njia ya nafi, kukanusha. Manake Mwenyezi Mungu ameapa, lazima tuone kile kinachoapiwa. Kilichokuwa cha apiwa sasa ni hichi, ni kwamba haukuwa wewe Muhammad bini'mati rabbik, kwa rehma ya Mola wako, bimajnunin, ni mwenda wazimu. Kwa Mwenyezi Mungu ameanza kwa kuapa. Nkipi kinachoapiwa? Kinachoapiwa ni kwamba Mtume Muhammad ile rehma aliyopewa na Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye wazimu, ampewa kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ndio ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa yuapa ili tupate kujua ya kwamba wale wanaomwambia Mtume kwamba yeye ni mwenda wazimu, basi wenda wazimu wao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakuwa ni mwenda wazimu kabisa. Na wako watu katika makafiri, katika wale waliokuwa zama za Mtume, Waliokuwa wakimuita mtume mwendawazimu. Na si hilo tu, urongo, mchawi na mengineo, kuhani, walikuwa wakimbandikiza mtume majina. Na siku zote huu ni uslub wa mtu ambaye kwamba ameshindwa. Mtu akishindwa na ataka kukuangusha, basi kikubwa atakachokitegemea huwa ni kukubadilisha wewe, akubandikize majina ili watu wapate kukuchukia wewe kwa kupitia majina yale. Mtu amekuona wewe umemshinda kwa lolote, ilmu umemshinda kwa neema, umemshinda kwa lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu amejaalia, akawa aona wivu kwa vile ulivyomshinda. Ataka watu wasikuangalie wewe uliyemshinda, wamwangalie yeye aliyeshindwa. Sasa akiwaambia watu msimwangalie yule, niangalieni mimi, watu hawatomkubalia. Badala yake hukubandikiza wewe uliyemshinda majina, ili tu wale watu wakishaona, kumbe huyu mwendazimu, kumbe huyu ni mganga, kumbe huyu ni mchawi, kumbe huyu, wale watu wapate kuachana na wewe, wasikusikize tena wewe. Sasa ikiwa hawakusikizi wewe, alobakia kusikizwa ni nani? Yeye. Warudi wamsikize yeye, warudi wamfuate yeye. Hii ndiyo ilivyo tabia ya mtu yoyote aliyeshindwa, kumbandikiza majina yule aliyemshinda, na yuwajua haya majina ni ya urongo. Kama mfano wa hawa sasa. Hawa walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam majnun. Wakati mwingine walikuwa wakisema bihi shaitan, Mtume sallallahu alayhi wasallam ana shetani kichwani, ambaye shetani huyo ndio akimjia Mtume yeye husema lolote, huzungumza jambo lolote. Kwa hiyo wakawa wanambandikiza Mtume ni mwenda wazimu. Na ukienda ukisoma katika Suratul Hijri aya ya 6 utaona namna walivyokuwa wakimuita Mtume mwenda wazimu. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya hiyo ya Suratul Hijri, ya waqalu ya ayyuhalladhi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun. Wakasema ya ayyuhalladhi nuzila alayhi dhikr, ewe unayedai umeteremshiwa Qur'an wewe manake ni mtume, innaka kwa khitab kabisa, innaka la majnun, wewe hakika una wazimu bwana. Wewe unayedai umeteremshiwa Qur'an, wewe hakika una wazimu. Bimaana walikuwa washahukumu mtume ni mwenda wazimu, washamaliza. Manake angalia zile taukid walizotumia, umefahamu? Kwa ajili hiyo walikuwa wakitumia lugha hii ili kusudi mtume sallallahu alayhi wasallama asisikizwe. Mwenyezi Mungu akaiteremsha sura hii, akaanza kwa kuapa ili mtu asikilize kitu gani kinachoapiwa, apulike kwa makini. Kitu chenyewe kinachoapiwa ni kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama kwa rehma ya Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwendawazimu. Kwa hiyo pana neno hapo limetajwa, ma anta bini'mati. Bini'mati hapa, wa ni'matu hahuna rahma, neema inayokusudiwa hapa ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwa ni mwendawazimu kabisa, na hayo hayana shaka kabisa kwetu sisi. Ma anta bini'mati rabbika bimajnun. Aya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa inna laka la ajra wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na hakika una wewe Mtume Muhammad, hakika una ujira ghaira mamnun, usiokatika wala usiopungua. Wewe Mtume Muhammad una ujira usiokatika wala usiopungua. Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu atakwenda kumlipa ujira mkubwa kabisa kwa kule kukubali kwake kubeba majukumu ya nubuwa, na akaridhika na akafanyiwa aliyofanyiwa, lakini bado akawa amebeba hivyo hivyo katika mgongo wake, amebeba mzigo mkubwa wa dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailete kwetu.
Na siku zote anayekubebea we mzigo wako, kwa sababu dini si ya mtumi, dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayekubebea mzigo wako akakusaidia mpaka pale unapokwenda akenda akauweka, huwa wewe wamlipa mtu yule kwa sababu amekufanyia kitu kizuri. Basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam amebeba katika mgongo wake mzigo wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni haki kwake Mwenyezi Mungu aende akamlipe kwa mzigo huo mkubwa alioubeba. Na ndiyo maana katika Hijjatul Wadaa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuitoa ile khutba yake ndefu aliwauliza maswahaba waliokuwa hapo, ala hal ballaghtu, nishawafikishia jamani? Yani ule mzigo nilopewa kwenu tayari nishauleta? Dini nilopewa niibebe kwenu nishaileta? Watu wakamjibu Mtume, bala, naam, ushaileta, tushaipokea. Mtume akamgeukia Mwenyezi Mungu akamwambia, Allahumma fashhad, e Mola shuhudilia kwamba dini ulionipa, mzigo ulioniambia ni ubebe ni upeleke, nishaupeleka, na wale nilowapelekea nimewauliza, wamekubali kwamba nimeupeleka na wameupokea. Basi ya Rabbi shuhudia katika hilo. Insha Allahu Taala hapa tena tutakoma, tutarudi kwa ndugu yetu Bwana Salim bin Ahmad, kisha halafu baada ya hapo tutakuja tuendelee mpaka pale tutakapoafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.